Naam, kutoka mkoani Singida, wilayani Iramba, tarafa ya Shelui, kata ya Ntwike, kijiji hiki cha Wala. YOA TV leo moja kwa moja tunakuletea ripoti hii ya habari maalum kuhusiana na kongamano la akina mama kanisa la The World Missionary Fellowship Church of God of Tanzania WMF Taifa linalofanyika katika kijiji hiki likiwa na lengo kuu la kuwafundisha akina mama masuala mazima ya uongozi, lakini pia masuala mazima ya nidhamu katika ndoa na wajibu wa mwanamke katika familia. YOA TV tumefika hapa na mambo mengi sana tumeweza kujifunza, lakini pia tumeweza kuzungumza na akina mama mara baada ya mafunzo haya, ni kipi hasa wanakitarajia kwenda kuboresha katika ndoa zao.
Kwa hiyo tutajifunza vitu vizuri kwa ajili ya uongozi, na najua tukitoka hapa tutakuwa mabalozi kwa watu wengine kuwaambia kwamba ndoa zinatakiwa ziwe hivi ili kusudi ziimarike. Lakini pia tukitoka hapa tutaenda kuwaambia watu, wewe kama kiongozi unatakiwa ujisimamie.
Matarajio yangu katika ndoa yangu, nilipokea somo, naomba ndoa yangu niitunze katika neno la Mungu hata na familia yangu. Somo hili linanifundisha mimi nikae katika neno la Mungu na kumtegemea Mungu pamoja na familia yangu. Sana mimi nitakuwa balozi kuwafundisha wengine ambao hakuweza kufika. Mimi ndio nitakuwa balozi wa kuwafundisha wenzangu haya niliyofundishwa, na wao wakapate faida, na mimi nitawafaidisha kutokana na mafundisho niliyopokea.
Tukiondoka hapa, nadhani tukienda makwetu tutaenda kushuhudia yaliyo mema yanayotoka hapa. Nitaenda kuwasimulia tulioteka huko, baraka za Mungu ni mengi, tutawasimulia tukiondoka tukienda kule, kama somo la ndoa tulivyofundishwa, na mengi tutaenda kuwasimulia.
Naam, nipo na mwenyekiti wa kina mama taifa kanisa la The World Missionary Fellowship Church of God Tanzania, naye nipo naye hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Ameniongereni sana kwa kuandaa kongamano hili zuri sana.
Asante.
Hasa lipi hasa lengo kuu la hili kongamano mwaka 2025?
Lengo letu kuu ni kwamba kupaza sauti ili kwamba wakina mama tuende kwenye maombi, tuombee kina mama, tuombee taifa, tumuombee rais na viongozi wote ambao wako kwenye vinyang'anyiro vya kuchaguliwa, ili kwamba wachaguliwe waweze kuongoza nchi yetu ya Tanzania iwe na amani na utulivu.
Sawa, lakini pia kwenye kongamano hili tumeona kuna masomo yanayofundishwa ikiwemo uongozi na nidhamu, lakini pia masuala ya ndoa na wajibu. Haya masomo kwa nini yanawalenga hasa kina mama wa kanisa hili?
Kwa sababu ya muhimu kwamba kina mama ndio wasimamizi wakuu wa familia, ndio maana tumekuwa na mambo kama hayo, kwamba tumeona kina mama ndio wanaowajibika katika mambo ya uongozi katika familia, pia hata uongozi wa nchi. Tukiangalia hata kwa muda huu tunaye kiongozi wetu ambaye ni mwanamke, rais wetu Mama Samia ni mwanamke ambaye ameshika hatamu na anaiongoza nchi hii bila kuwa na wasiwasi. Anaweza kuongoza Tanzania wanaume na kwa wanawake.
Naam, tumeweza pia kuzungumza na mkufunzi kutoka Kenya, lakini pia mkufunzi mwingine ni Bishop Philemon Matokia ambao yeye anafundisha somo la uongozi pamoja na nidhamu, na mkufunzi kutoka Kenya akifundisha somo la ndoa na wajibu katika ndoa. Wanazungumza kwa nini hasa wanafundisha masomo hayo hasa kwa akina mama hawa.
Wakati huu tukiangalia hata kwenye mitandao, watu wengi wameharibu ndoa, wamefanya hata vijana ambao ni wachanga waogope ndoa, na ndiposa tumekuja ili tuweze kuhimiza umuhimu wa ndoa, kwa sababu bila ndoa boma hazitaweza kusimama. Ndoa nzuri ni zile ambazo ziko katika Kristo. Tumekuja kuambia watu ndoa ziko na ndoa zinaweza simama, na hata vijana wasiogope ndoa, maana ndoa ni zile zile.
Sawa, labda una kipi cha kuambia Watanzania wengine wanaokufuatilia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii hasa kina mama?
Ningependa kuambia Watanzania, ndugu zetu wa kina mama, ya kwamba shikilieni ndoa, mupende ndoa, ni kwa sababu bila ndoa hata kanisa halitasimama, maana kanisa la kwanza linaanza nyumbani. Pia ningependa kuambia Watanzania tunawatakia kila laheri katika uchaguzi wa kumchagua kiongozi wa taifa ambaye ni Mama Samia Suluhu, ambaye tunampenda kama wamama tunajivunia. So Watanzania, jivunieni kuwa na mama. Mungu awabariki.
Somo la uongozi ni kwamba uongozi ni kitu cha muhimu sana. Linagusa viongozi wa aina yoyote, viongozi wa kanisa ambao ni upande wa kina mama, viongozi wa kanisa ambao ni upande wa wanaume. Lakini pia linagusa somo hili la uongozi, linagusa viongozi hata wa nchi pia, kwa sababu tukiwa na viongozi bora kanisani, tukiwa na viongozi bora katika nchi, Ni kwamba maisha yetu yanakwenda vizuri.
Lakini pia Bishop Matokia amezungumzia faida ya somo la uongozi hasa kuelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi mwaka 2025.
Kwa kweli wakipata somo la uongozi litawasaidia sana kwa sababu ya kuweza kuendelea kuombea habari za uchaguzi, ili wakati tutakapokuwa tunapiga kura tuweze kupata kupiga kura kwa kiongozi au kwa viongozi wale ambao ni wanafaa kutuongoza katika nchi yetu ya Tanzania. Hiyo ni somo la muhimu sana kwao.
Nitamke rasmi kwamba siku ya leo kongamano hili limefunguliwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Imekuwa ni mfululizo wa kanisa hili la The World Missionary Fellowship WMF kuandaa makongamano haya kwa ajili ya kuwanoa akina mama, na mwaka huu kongamano hili limefanyika hapa mkoani Singida kitaifa, na watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, wanawake wameweza kuhudhuria katika kongamano hili. Hii ni ripoti ya YOA TV, mimi ni Yosia mwana wa Emmanuel, nilikuwa nampiga picha Baman.